Ndugu waandishi wa habari, leo ni siku ya pili ya ziara ya madiwani wa halmashauri ya jiji la Arusha kutembelea jiji la Mwanza, na leo tulitembelea maeneo manne. Eneo la kwanza ni daraja la Kigongo Busisi au daraja kwa jina maarufu daraja la Magufuli, ambako ni mradi mkubwa sana wa fedha za serikali kuu uliotumia zaidi ya shilingi bilioni 700. Mradi ule ukikamilika utaunganisha mkoa wa Mwanza na mkoa wa Geita. Kwa hiyo ni mradi wa kimkakati kweli kweli, na serikali imewekeza pesa nyingi, na mimi nitoe pongezi kwa serikali. Eneo la pili tulioenda kutembelea ni kiwanda cha matofali ya halmashauri ya jiji la Mwanza. Kama mnavyojua, Arusha pia tuna kiwanda cha matofali ambako kwa wenzetu wa jiji la Mwanza wao wamefanikiwa sana, kwa sababu matofali yote yanayotumika kwenye kufanya miradi ya halmashauri inatokea katika kiwanda kile cha matofali, na kama mlivyoona asubuhi tulikuta wana stoku ya zaidi ya matofali 60,000, na wanasema wa mara nyingi wanakuwaga na ile stock iliyolala pale chini zaidi ya tofali 200,000. Tofali hizo zinatumika kujenga madarasa, kujenga vituo vya afya, kujenga vitu vyote ambavyo halmashauri inakuwa mdau. Lakini eneo la tatu ilikuwa ni stendi ile mpya ambayo imeshakamilika, stendi ya mabasi ya jiji la Mwanza, ambako pia kule tuliona namna serikali halmashauri inavyokusanya mapato kupitia stendi ile, ambako kwa kila siku wanaingiza mapato zaidi ya shilingi milioni 3. Ile pia ni pesa ya serikali kuu, na wameniambia ilitumika shilingi bilioni 18, na wamesema watairudisha ndani ya miaka 12. Hiyo ni kwa mujibu wa takwimu za mahesabu ya mwaka uliopita. Lakini kwa namna stendi inavyokuwa, mimi na uhakika sana stendi ile itarudisha hela yake ndani ya miaka pengine 10 au chini ya hapo. Lakini eneo la mwisho tulioenda kutembelea ni kiwanda cha machinjio ya nyama, ambako pale tuliona namna wale wanyama wanavyochinjwa katika hali ya usafi. Na mimi niseme kwenye miradi yote tuipongeze serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu pesa nyingi zimetoka serikali kuu, ikiwa ingine ni pamoja na mapato ya ndani. Lakini sasa sisi kama madiwani wa Arusha tulichokuja kujifunza ni kitu gani? Sisi kama madiwani wa jiji la Arusha tumefanya miradi mikubwa ya maendeleo katika jiji letu. Huku tumekuja kujifunza miradi ya kimkakati, miradi ambayo itadumu kwa miaka 50 mpaka 100 inayokuja, kwa sababu lengo letu kama madiwani wa jiji la Arusha tunajaribu kuwekeza akili zetu kwenye vizazi vyetu vinavyokuja kati ya miaka 20, 50, 70 mpaka 100. Kwa hiyo tunaangalia mradi ambao ukitengenezwa hautarudia tena kwa muda mfupi. Kwa hiyo mradi kama wa daraja la Kigongo Busisi au daraja la Magufuli, mradi kama wa stendi ni mradi mkubwa na mradi endelevu. Sasa jiji letu la Arusha kama jiji la kitalii, tumeona tuje tufanye ziara hapa ili yale tunayojifunza hapa tuyalete kwenye halmashauri yetu na tufanye maboresho kuliko yale ambayo tuliyakuta hapa, kwa sababu jiji letu la Arusha mapato ya ndani kwa mwaka huu unaoendelea yamekadiriwa kwa shilingi bilioni 51, lakini mimi naamini kwamba tutakusanya zaidi kwa sababu ya teamwork ambayo iko baina ya wakurugenzi, mkurugenzi na wataalam, lakini pia madiwani wa halmashauri ya jiji la Arusha ambao ndio wasimamizi wakuu wa halmashauri. Kwa hiyo ninaamini tukirudi Arusha tutegemee kuona Arusha tofauti na ile ambayo tumeiacha. Tunataka kuona Arusha bora. Sisi tuna mradi wa stendi ya Bondeni. Tunataka tujenge stendi bora na ya kisasa kuliko stendi zote ambazo zinapatikana katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, kwa sababu Arusha ni makao makuu ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo tuko katikati ya Afrika ya Mashariki. Lakini tunajenga uwanja wa AFCON, uwanja wa Samia kwa ajili ya kombe la mataifa ya Afrika almaarufu AFCON mwaka 2027. Kwa hiyo miradi kama hiyo inaambatana na miradi mingine midogo midogo ambayo sisi tumekuja kujifunza hapa. Tutajenga mahoteli, tutaboresha barabara, lakini tutajenga miundombinu ya maji, tutaboresha hata usambazaji wa umeme na kadhalika. Kwa hiyo ziara hii mimi niseme madiwani wamejifunza, na wakitoka hapa hawatakuwa kama walivyokuja, watakuwa na mawazo bora, mawazo chanya, mawazo ya kupeleka halmashauri yetu mbele. Mimi mwisho wa yote niseme jambo kubwa ambalo mimi kama meya nimejifunza, lakini pia madiwani ninaamini wamejifunza, ni uthubutu aliokuwa nao hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli na maono makubwa alionayo, kwa sababu daraja la Busisi ndio daraja la kwanza kwa urefu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki, lakini daraja la sita kwa urefu katika bara lote la Afrika. Sasa ukiona kiongozi ana maono ya namna hiyo, basi pia ana uthubutu mkubwa sana. Lakini jambo la pili ambalo nimejifunza, Magufuli wakati anatwaliwa Ujenzi wa daraja ile ulikuwa 20%. Leo tumefika pale daraja lile limejengwa kwa 90%, mpaka zaidi ya 90% actually, mpaka asilimia chache kwenda kukamilika. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba serikali ya Tanzania ina mfumo mzuri wa kurithishana uongozi. Mheshimiwa Samia amekuja, alikuta daraja ikiwa 20%, akaichukua kutoka 20% ameileta mpaka 90%, na hii ni maana halisi ya kazi iendelee.
Mheshimiwa Rais kazi anaifanya hapa Mwanza kuunganisha hizi wilaya mbili ya Sengerema kupitia ile daraja ni kubwa sana, na sisi kama Arusha tumejifunza miradi mikubwa kama hii inayotoka serikali kuu imekuwa na tija kubwa kwa wananchi wetu. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwa kweli mama anafanya kazi kubwa na kila mmoja wetu anapaswa kuheshimu kazi yake na kumuunga mkono. Mwisho kabisa, bajeti yao ni bilioni 26. Sisi tunaongelea bilioni 51. Lakini pamoja na hayo bado kuna vyanzo vingi vina hang, kitu ambacho nadhani tuna uwezo kupiga bilioni nyingi zaidi na hatimaye watu wa Arusha wakapata huduma inayostahili kwa wakati na kwa ufanisi bila ubabaishaji wote.
Asante. Kwa jina naitwa Saumu Kasim Mjema, ni viti maalum kutokea kata ya Kaloleni. Ziara hii tumekuja ina tija. Nimeona mambo mawili makubwa sana. Kwanza daraja la Magufuli, pili mradi wa matofali. Mradi ule wa matofali kwa mfano ukija pale kwetu, tuna uhakika matofali yote ya kujenga AFCON yatatokea pale kwetu, na angalau tutazidi kupandisha mapato yetu. Asante.